Kama wanavyosema kuwa what a man can do, a woman can do it better. Wanafunzi wa kike wanahimizwa kufanya masomo ya sayansi nchini ili kuimarisha ubunifu na ujasiriamali. Kwa mujibu wa shirika la UNESCO, ni asilimia 22 pekee ya watoto wa kike wanaojihusisha na masomo ya sayansi. Charles Marumbo ni mwalimu mkuu wa chuo cha kiufundi cha Okame Technical and Vocational College.
We are offering training in 60 courses. We are a center of excellence in mechatronic engineering, where we have enough equipment that can train graduates who can work in industries to ensure that they lower the production of that product so that they enhance the profit of the industry. Our first graduates were channeled out, and so we are now about to release the second batch from mechatronic engineering.
Akizungumza nasi afisini mwake, Charles Marumbo ambaye pia ni mwenyekiti wa vyuo vya kiufundi katika mkoa huu wa Magharibi amewahimiza watoto wa kike kuipa kipaumbele masomo ya sayansi kama njia mojawapo ya kubuni nafasi za ajira na ujasiriamali, kwa kuwa chuo hiki cha kiufundi cha Okame Technical and Vocational College kina idadi nzuri tu ya wanafunzi wa kike wanaosomea masomo ya sayansi kama vile mechatronics na building and construction kati ya kozi zingine, ili kupigana na janga la ukosefu wa ajira katika taifa hili.
In other departments, which include electrical, mechanical, agriculture, ICT, business, liberal, and others, we are able to sustain a student enrollment of above 200 and 300 in all the departments. The girls have registered in numbers in our technical courses, being the HIM, Hospitality Institutional Management, and also Mechatronics. We also have several students, girl students registering in agriculture. They practice farming. They are part of the team that does the cotton growing. In mechatronics, the girl child is going to be seen as the backbone in ensuring the cost cutting in the industry to promote production.
Mimi ni mwanafunzi katika chuo cha ufundi cha Okame. Nafanya as a building technician huku, na mimi kama msichana nilipogundua kuwa unajua wakati huu kazi ni ngumu kupatikana katika maofisi. Sasa nikajionea kuwa kama msichana kuna vyanzo vingi sana naweza pata kazi, hivyo nimejitolea nikafanya kazi hii na ni nzuri sana. Mimi kama msichana najivunia sana. Na building technology wakati mwingi ni wavulana wanafanya hizi kazi, lakini niliona kuwa wakati mwingine tunajaribu kufanya vitu tofauti, si lazima penye watu ni wengi ndio unaenda. Sasa mimi nimejivunia nafanya, na pia nafurahia sana kuwa kwenye kikundi cha wanaume kwa sababu wanakufunza mambo mengi. Ningependa sana kushukuru chuo hiki kwa sababu kwa mfano mwalimu mkuu ni mtu mzuri, tunapenda kumshukuru sana, ametupea vifaa tunatumia, vifaa vingi vinapatikana, wanafunzi tunapata muda mrahisi sana wa kusoma. Hata tunapoenda kwenye like tukienda site practicals, vitu vinapatikana kwa urahisi, mwalimu anajikakamua sana.
We are practicing training in animal husbandry and also horticulture. We are able to have our animals here, the dairy animals. We are working to ensure we also bring in pigs, chicken, beehives, and squirrels or rabbits, so that we are able to open up training in those areas.
Wanafunzi wa kike ni kati ya wanafunzi wanaosomea somo la sayansi wakiongozwa na mwenyekiti wa wanafunzi chuoni humo Felix Omuse, wakisema kuwa wanafunzi wa kike kwa sasa wanastahili kujituma zaidi ili kuzingatia masomo ya sayansi itakayowasaidia kubuni nafasi za ajira humo nchini na hata kiwango cha kimataifa, kwa kuwa waliotangulia katika chuo hiki cha kiufundi cha Okame Technical and Vocational College baadhi yao wamepiga hatua maishani.
Tuko na kosi inaitwa mechanical, inaitwa mechatronics engineering ambapo naisomea, na hiyo mechatronic engineering ni kosi ambapo watu wengi hawajawahi kujua kwamba ina exist. Tuko na mwalimu mkuu wa shule anaitwa Mr. Charles Marumbu, ndio kila mara anatusupport, anatuunga mkono wakati wa practicals, kununua equipments ambayo inafaa. So ni kosi bora sana. Inaomba wale wote ambao wako katika taifa la Kenya, mko katika Afrika, taifa ile yoyote, mnakaribishwa kuisomea hili kosi. An engineering course kwa mwanamke ni kama kitu ambapo ni hot cake. Kama mwanadada yeyote amefanya mechatronics as a course, kupata kazi kwako itakuwa rahisi. Kwa sababu gani? Hakuna competition kwa wanadada kwa market.
Naitwa Judith Esther Ite, mwanafunzi wa Mechatronics, niko year 2 nafanya diploma katika chuo kikuu cha Okame Technical Busia. Na Mechatronics is a course imecombine many categories. Iko na mechanical, electrical, computer science na tunafanya pneumatics, hydraulics. Na ningependa wasichana wenzangu tujiunge Okame Technical Busia tufanye hii course juu hii course isikutishe pengine jina ni kubwa ati mechatronics. It's just a simple course unaweza fanya juu wanasema what a man can do, a woman can do it better. Juu pia kuna wasichana ambao walifanya hii course na wamemaliza, wengine wako Malawi, wengine wako Mombasa, walishapata kazi.
We were able, through the support of the CDF, to get an enrollment of over 500 students, and 100 of those students are based in Kotur campus, which through the county government, we were able to sign an MOU. That is another support that the Honorable MP has given to this institution by ensuring that we run a campus of this institution in Kotur. And the first graduates in Kotur, the first 100 graduates, were fully paid for by the CDF. They all passed their exams and they are out there working for the industry and also promoting their own skills.
Ikumbuke kwamba chuo hiki cha kiufundi cha Okame Technical and Vocational College ina idadi ya wanafunzi takriban 3,000 wanaotoka tabaka mbalimbali humu nchini na wenye nidhamu ya hali ya juu, chini ya mwalimu mkuu wa chuo hiki cha kiufundi Charles Marumbu, akisema kuwa kila baada ya majuma mawili chuo hiki hupeleka wanafunzi kwenye idara tofauti katika kaunti jirani kama njia mojawapo ya kuimarisha mbinu ya wanafunzi hawa kuweza kujikimu kimaisha. Kaunti hizo jirani ni kama vile Bungoma, Kakamega, Vihiga na hata Kisumu ili kupata mafunzo zaidi. Sani Matano, Mpakani TV, chuo cha kiufundi cha Okame Technical and Vocational College, eneo bunge la Teso South, kaunti ya Busia.